Kwamba ili nipate nguvu lazima niziunganishe dini zote. Waislamu na Wakristo wameshaungana. Hakuna cha kumwita kafiri sasa hivi mtu. Wanaokuita kafiri kafiri ni wa huku juu juu tu, lakini dini ya Kiislamu imeshaungana na Ukristo. Na wanaabudu pamoja, na nimeshakuonyesha wanaabudu Waislamu. Abu Dhabi ndiyo makao makuu ya Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Abu Dhabi. Abu Dhabi ndiyo makao makuu ambapo alipofanikisha pale ambapo kulikuwa na msikiti Abu Dhabi, kukaondolewa kukawekwa nini? Kukawekwa makao makuu ya Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, na ujenzi wa majengo umeendelea hapo. Kuna siku nitakuonyesha hapo. Kulikuwa na jengo, kuna jengo majengo ya kudumu. Kulikuwa kunafanya sasa hivi wanaendelea pale, walikuwa wanatumia majengo ya awali, lakini kuna majengo ya kudumu Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, ambapo Abu Dhabi makao makuu yake, hapo ndipo walikuwa sasa hivi nadhani wameshamaliza hata hayo majengo. Sasa kwa sababu ameunganisha dini zote, ndio maana Biblia inasema atawageuka. Kwa nini awageuke? Atanena kama joka. Yaani atakapo ameshawaingiza madhehebu yote, ameshawaingiza dini zote, ameshaziingiza, kwa sababu ana ajenda yake binafsi na anatumia akili sana. Ndio maana nasema ni mfano mwana, anatumia akili, ni mwenye hekima, anatumia maarifa. Unabii unasema ni mnyenyekevu, ni mcha Mungu, ni mpole. Ukimwangalia ni mpole kama mwana kondoo, mnyenyekevu, lakini anatumia akili kubwa. Sasa sikiliza vizuri. Wewe unajua haya mambo tunayozungumza. Kwa nini atawageuka? Na muda sio mrefu ameshaanza kuwageuka, ndio kunena kama joka sasa. Tayari ameshaanza kuwageuka Wakristo, Waislamu ameshawageuka kwenye umoja wa makanisa, umoja wa dini ulimwenguni, madhehebu. Anawageukaje? Waislamu wameungana, hawajui kama anawaenda kuwageuka. Hajui kama kuna ajenda. Utawala huu wa Kirumi kuna ajenda nyuma yake. Anaenda kuwageukaje sasa? Angalia anavyowageuka. Anasema naye atanena kama joka. Maana yake ndio kuwageuka. Walioungana pasipo kujua, waliambiwa tuungane, kuna umoja. Anatumia hiyo lugha, tuwe na amani ili tuwe na umoja, tuwe na mshikamano. Anatengeneza dunia mpya, dini mpya. Ndio harakati. Sasa anawageuka kwa sababu wameshampa nguvu. Maana hapo tayari ameshaipata nguvu, na sasa hivi ameshaipata nguvu. Kuna na sheria zilishatungwa za kutekelezwa. Zipo sheria nitakuletea, zilitungwa sheria ambazo zitateketeza watumishi na wote watakaokataa. Biblia inasema wataamriwa wauawe watakaopingana sheria hizi. Muda sio mrefu zinaanza kutekelezwa. Sasa angalia, anaanza kunena kama joka vipi? Ndio kuwageuka sasa. Basi funika basi macho yako tupate kuomba ili twende moja kwa moja katika somo hili la siku ya leo ambalo Mwenyezi Mungu ametaka niweze kusema na wewe. Lakini kabla nimekumbuka jambo moja ambalo ni muhimu sana. Kumbuka kiapo cha damu, albamu ya kiapo cha damu.
Ni iko ukingoni, kila kitu kimekamilika, tumemaliza kila kitu, maandalizi kila kitu, na bado tarehe husika kutangazwa, yani bado sijaitangaza tarehe husika ya kwenda kuiachilia, kuiweka wakfu albamu hiyo. Na Mungu anafanya kila jambo kwa maelekezo yake, kwa sababu ni kazi yake, na ndani ya kazi yake kuna watu wake wanahitaji kupokea. Kuna kupokea kufunguliwa, kuna kupokea ukombozi wa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo Mungu alisema nami, nilikukumbusha kwamba alizungumza nami katika majira, kwamba majira haya ya kutoka toleo hili ambalo tumesumbuka na kulingoja kwa muda mrefu, maelfu wakilisubiri, ni majira ambayo kuna watu wanaenda kutoka kwenye changamoto zao, kuna watu wanaenda kufunguliwa, kuna watu wanaenda kupandishwa level za utumishi, kuna watu wanapewa ujasiri, kuna watu wanaenda kuwa watu wengine, sura nyingine, matokeo mengine. Kwa hiyo Mungu alinisisitiza kwa namna moja ama nyingine kwamba wakati majira haya, matoleo haya, toleo hili linatoka, basi wapo watu wataenda kuinuka, wapo watu wataenda kutoka kwenye vifungo, watu wataenda ni majira yao. Katika majira haya Mungu ameruhusu litoke hilo toleo. Unajua Mungu pia ilikuwa tutoe mwezi huu wa 12. Ilikuwa ni mwezi huu wa 12. Lakini kuna vitu Mungu anavifanya na mimi huwa namsikiliza sana. Huenda kuna watu Mungu anawasubiria katika majira haya, lakini ni mwezi wa kwanza lazima inatoka. Mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kuna tarehe tu ambayo tayari tumeshaiorodhesha na tafuta huo muda sasa wa kuanza kukuambia ni tarehe ngapi. Kwa hiyo majira haya ndiyo majira ya wewe kuinuka kutoka kwenye kila kitu, endapo tu utatii na kusikiliza kile ambacho Mungu anakielekeza katika majira haya. Kwa sababu albamu hii, wakati majira haya Mungu ameruhusu itoke, kuna watu ambao Mungu ataenda kuwakumbuka. Sasa kuko hivi, akasema kama vile ambavyo watu waliambiwa kuingia katika safina, Mungu alitafuta tu utii kwa watu wa kipindi hicho, kipindi cha Nuhu, waingie katika nini tu? Safina, watii na kuingia kwenye safina, ukombozi watauona. Nini kilitokea? Matokeo yaliyotokea, hawakuingia katika safina, ndiyo ilikuwa ni ukombozi wao wa kutii na kufanyaje? Kuingia katika safina. Lakini walikataa, na ndio maana waliangamizwa. Waliokubali kuingia kwenye safina waliokolewa, wakatoka na kupokonywa kwenye mikono ya shetani. Sasa hata hapa Mungu anataka kukutana na watu kwa njia ya majira haya, na nimekuwa nikiongea ili kwa kulisisitiza sana, kwa sababu tumedanganywa na manabii, tumezungumzwa na manabii, tumetapeliwa na manabii kwa njia mbalimbali. Kumbe namna ya kukutana na Mungu, unakutana naye kwa namna popote pale unapokuwa, kwa njia ya utii wa kuitii madhabahu sahihi ya kimungu, ya kufanya kile ambacho Mungu anakusukuma. Na Mungu amekuwa akiachilia. Sijawahi kuona Mungu anaachilia kitu ambacho si, yani nikakizungumza Mungu amesema. Mimi sio nabii, nishakwambia. Ila Roho wa Mungu anayekuwa ndani yetu, yeye hutueleza mambo yajayo. Maana Roho Mungu ndani yetu anafanyika kuwa nabii wa kutuonyesha mambo yajayo. Kukiwa na Roho wa Mungu, unasikiliza na kupa maelekezo kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo unatakiwa kufanya utii wa kuipeleka hii kazi. Kwa hiyo Mungu anachotaka sasa, uchukue sadaka yako uende tukaipeleke kazi kwenye madhabahu, tukapeleke kazi kwenye matelevision, tukapeleke kazi kwenye masoko, tupeleke kazi sehemu mbalimbali. Inapotoka tusiwe na uhitaji, nguvu ya kuisukuma hii kazi isiwepo. Tunataka tuwafikishie mahala tofauti tofauti. Kwa hiyo ni utii wako kupitia hizi namba kwamba ni majira yako, wakati majira ya kwenda kutoka, na Mungu anakusubiri ni wewe, anakungojea ni wewe ukafanye jambo la kimungu.
Kwa hiyo mbingu zinakusubiri wewe ushikamane na utumishi huu. Na kumbuka, wakati watu wanafunguliwa, ndivyo hivyo hivyo wewe Mungu anakutana na wewe kwenye maisha yako. Na wakati watu wanaokolewa, wanafunguliwa kupitia albamu hii, wanabarikiwa kupitia toleo hili, ndivyo hivyo hivyo kizazi chako, ndivyo hivyo hivyo kuinuliwa kwako, ndivyo hivyo hivyo jina lako linaandikwa mbinguni kwa ajili ya kazi ambayo umeifanya. Kwa hiyo isikie sauti ya Mungu. Mama yangu, Mungu akubariki, umeshatoa, lakini kama bado unaisikia sauti ya Mungu, toa. Bwana Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Hakuwa na kingine cha kutoa, alitoa kitu cha pekee. Ndio anakuonyesha namna, yani ile maana ya kutoa, sio kwamba paka una vitu vingi. Maana ya kujitoa kwa Kristo, kumtumikia Mungu, ni kutoa hata kama huna ndio hicho hicho, lakini unasikia sauti ya Mungu ya kutoa, ndiko kutoa huko ndiko kumgusa Mungu. Kwa hiyo Mungu angesema ni kwamba mbona mimi na kitu hichi hichi, nina mtoto mmoja tu ambaye ndio Yesu, siwezi kutoa, siwezi kutoa sababu sina mtoto mwingine. Lakini alisema huyo mmoja alimtoa ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo kumbe, ili ufanikiwe, ili ukutane na Mungu, kuna kitu usiangalie huna, toa. Ni Mungu anataka umtumikie. Niishie hapo sasa. Hebu funika macho yako sasa, tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa falme, nikushukuru tena kwa majira kama haya. Umetupatia neema ya kusema, ya kujifunza. Itumie kama chombo kinachonena. Katika jina la Yesu tufundishe kwa dakika chache katika nyakati za mwisho. Naamini huyu mama na huyu baba anayenitazama hapa kwa dakika chache, uwe pamoja naye. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Rafiki yangu, nataka nikwambie jambo moja. Nimeendelea kufundisha habari ya nyakati za mwisho. Nimeendelea kukuambia habari ya Kristo kurejea mara ya pili. Nimeendelea kukusisitiza na kukuambia habari ya kurudi kwa Yesu, kwamba hakuna kilichosalia, hakuna kilichobakia, kwamba dalili zote zimekamilika. Yaliyotabiriwa na Yesu yote yamekamilika. Hakuna jambo ambalo halijatimilika. Hakuna jambo ambalo halijaonekana, kwamba tunangojea amri moja ambayo ndio itasababisha urejeo wa mara ya pili kwa Kristo. Japokuwa kuna watu wanaambiwa kwamba Yesu atarudi mara ya tatu, ni mafundisho potofu kabisa haya. Ndisho potofu. Potofu, yamepotoshwa kutoka kwenye vyuo vya Biblia. Potofu. Yesu arudi mara ya pili, arudi mara ya tatu. Yesu anarudi mara ya pili. Marejeo ya Yesu mara ya pili, sio mara ya tatu. Mafundisho potofu kwamba Yesu anarudi mara ya pili, ya tatu. Alirudi wapi na lini alirudi? Sikiliza vizuri. Biblia inaeleza ya kwamba vyote vitatimia, kila kitu kitatimia, na vyote tutaviona ndani ya macho yetu, kwenye maisha yetu, kwenye jamii, vikitimilika. Na nimekusisitiza na kukufundisha ya kwamba vyote vimetimia. Nimekuonyesha vyote, nimekufundisha vyote kwa vielelezo, kwa sababu teknolojia iko kwa sehemu kubwa kwa upana duniani, kwamba inakusanya kila aina ya vitu vinavyotokea na vinaonekana. Na ndio maana nimekufundisha kwa teknolojia, kwa kukuonyesha matukio, ishara zote Yesu alizozizungumza vimetimia. Na wewe mwenyewe mahala ulipo, uwe kijijini, uwe mjini, uwe Ulaya, vyote vimekamilika. Kwa sababu Yesu anasema mutayaona yakitimilika machoni penu, na anasema mengine mtasikia, Lakini hamtaona, mtasikia wapi? Yametokea Ulaya, yametokea sehemu fulani, yametokea vijiji fulani, matukio ya kusisimua, watu kufa, watakufa. Wengine mtasikia tu mchungaji amefanya kitu fulani, mchungaji amebaka, mtu fulani amefanyaje. Vyote vitasikika, na vingine anasema mtaviona kwa macho. Vita mtaona, njaa mtaona, magonjwa mtaona, mafuriko mtaona, mvua zinakuja. Tunaomba mvua, lakini zikija zinakuwa too much, zinakuwa za mauaji, zinakuwa za mafuriko, zinakuwa za watu wanakufa, vijiji vinapoteza wapendwa, vinakuwa ukiwa. Vyote Yesu alisema mtaviona, vinaashiria marejeo yangu na kuja. Walio wangu watayainua macho yao watazame ya kwamba sasa mfalme wa wafalme anakuja. Sio muda tena wa kutanga tanga kwenye makanisa, ni muda wa kusimama na Kristo na neno lake peke yake. Yeye ndio salama tunayoingojea ajaye. Kila alichokisema kimekamilika. Akasema watainuka manabii, akasema mitume watainuka, akasema wachungaji waongo watainuka, makanisa ya mashetani, uongo utaabudiwa, utapewa nafasi kubwa, uovu utapewa nafasi kubwa ndani ya ibada. Vyote vilielezewa ya kwamba vitatimilika. Kwa hiyo nimesisitiza sana na nimesema mno ya kwamba ni masaa ya kumtumikia Kristo, ni masaa ya kuungana na madhabahu, ni masaa ya kuungana tumtumikie Kristo. Wapendwa, masaa yamekwisha. Nimesema mno na nimezungumza sana habari ya kile ambacho tunakingojea, amri kubwa ambayo imeshaandaliwa, amri ambayo inaenda kutolewa dunia nzima. Maana yake kuwa na new order, maana yake ni dunia mpya ambayo ndio inatengenezwa, inahitaji kusimamishwa, na hiyo ndiyo itakayomleta Yesu mara ya pili duniani. Sikiliza nikwambie, na nimekuonyesha harakati zote zinazoendelea, nimekuonyesha kila harakati ya kwamba 1, 2, 3, mchakato unaendelea ya kuinua mpinga Kristo, ya kuinua namba 666, ya kuinua namba. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Na hili nimelisisitiza kila siku, na watu nimewaambia vyuo vya Biblia vimewekwa kwa ajili asilimia kubwa, kwa sehemu kubwa. Sasa hivi vyuo vya Biblia ni vya uongo, vimechipua mafundisho ya kuwalaghai watu wa Mungu wajikute wako kwenye mikono ya shetani na wao hawajui la kufanya. Na nimekuambia, na yule ambaye anafanya harakati za kupindua na kukanyaga Biblia, anayetumiwa na shetani, nilikufundisha ni utawala wa Kirumi uliokuwapo toka enzi hizo, ulitawala dunia nzima. Yaani vitu vya kibiblia, vitu vya kinabii vinaeleza, vinahusisha ulimwengu mzima, vitu vinavyosababisha kumleta Yesu duniani vita trend dunia nzima, kwa maana ni vitu vinavyohusisha ulimwengu ulioumbwa na Mungu, na matukio yatakayotokeza hayatahusisha kataifa, yatahusisha dunia nzima. Nikakwambia serikali ya Kirumi ndiyo imeendelea kuhusika kwa ajili ya kufanya mchakato wa kukanyaga utakatifu, wa kukanyaga uchamungu. Nimekwambia habari ya mnyama ambaye yuko kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba Biblia inakanyagwa, utakatifu unakanyagwa, watu wa Mungu wanauawa kama walivyouawa kipindi cha mitume. Nimekuambia Yesu alipokuja duniani alikutana na utawala huu ambao Yesu alikutana nao Ulikuwa ni utawala wa Kirumi ambapo alijaribu kufundisha kweli, akasimamia kweli, lakini matokeo yake Yesu aliuawa na huu utawala. Utawala wa Kirumi uliongozwa na Papa, akina Papa, akina enzi hizo akina Pilato. Utawala wa Kirumi ukawaua. Yesu alipouawa akawaacha watumishi ambao ni mitume, na utawala huu ukawatesa watumishi wa Mungu katika miaka hiyo, ukawaua. Utawala huu hauhitaji kuweza kupingwa, hauhitaji kuwekwa sawa, kushauriwa, hauhitaji kuonywa. Ni utawala wa shetani ambao uliwaua mitume, lakini mitume walikubali kufa. Na kiukweli utawala huu ulipoteza nguvu baada tu ya papa wa kwanza alipokamatwa akaenda kufia pale katika gereza. Ndipo tunaona katika Ufunuo 13 ya kwamba jeraha lake la mauti likapona. Maana yake jeraha kwa nini linapona? Maana yake ulipoteza nguvu. Maana yake muda unaokuja jeraha la mauti litapona. Maana yake ni kwamba utainuka tena, utafanya harakati za kurejea tena kwa nguvu ili kukamata watu. Utawala huu utarejea tena, utarejesha nguvu, utafanya harakati, utafanya mapinduzi kwa kimya kimya ili kuhakikisha kwamba unarejesha tena nguvu serikali yake ya kutawala dunia, serikali yake ya kikatili, serikali yake ya kishetani, serikali ya kukanyaga mafundisho matakatifu, serikali yake yenye udikteta, serikali ya kishetani, utawala wa kipepo wa giza utasimama tena. Na ndio maana katika Ufunuo 13 nimekuambia naye jeraha lake la mauti likafanyaje? Likapona. Nimekufundisha sana hii habari na nimeiongelea mno kwa sababu ndiyo muhimu kwa muda huu, na ndiyo pekee tunayoingoja, na ndiyo yenyewe itakaposimama, na ndiyo tayari itaposimama watakatifu watauawa. Nimezungumza hapa ndipo penye kiini cha watakatifu, na ndio anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Anapozungumza hivyo panamaanisha hapo ndipo penyewe subira ya watakatifu na wale wasishikao amri za Kristo, za Yesu. Hapo ndipo penye kusema mimi ni Mkristo, penye kusema mimi ni mtumishi, penye kusema mimi ni mtakatifu, penye kusema mimi nimeokoka, penye kusema mimi ni kanisa fulani, penye kusema mimi na dini fulani. Hapo ndipo penye ukweli, penye subira, penye kipimo cha kila anayesema anamcha Bwana. Huu muda, yani ngoja nikwambie hapa, namalizia hapa ili unielewe kwa nini nazungumza hivi. Sasa nimekufundisha juu ya kinaendelea na tayari unabii kilishautabiri na ndicho kinachoenda kumleta Yesu mara ya pili. Sasa angalia hapa. Nimekwambia kuna jambo linaendelea na tayari limetimia. Na kama huelewi, nataka nikufunulie kwamba tayari linaenda linakamilika. Harakati zimeshaiva. Hebu sikiliza vizuri. Anasema hivi katika Ufunuo 13 mstari wa 11. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo, akanena kama joka. Lakini sikiliza, ngoja nimalizie, nianze hapa vizuri ili upate kunielewa kwa uharaka, uende hujanielewa katika masomo yangu mengine. Anasema hivi, kisha nikaona mnyama mwingine. Hapa anayezungumza ni utawala wa Kirumi. Nilishakufundisha hivi, anaposema habari kisha nikaona mnyama, hamaanishi mnyama kama mnyama, lugha za kinabii. Anaposema mnyama, nishakwambia ya kwamba ni utawala ama serikali. Sasa tunaona hapa katika kitabu cha Ufunuo 13 ndicho kiini cha muda tulionao sasa hivi, ndicho kilichopo tunasubiria hapa, unabii huu hapo unapoenda kutimilika. Huu nabii wa Ufunuo 13 ndio kiini cha kumleta Yesu mara ya pili. Yaani huu na ndio tuliopo sasa hivi unaenda kutimilia, na ndio umeshaanza kutimia na kuonyesha ni nini tena kimetimia sasa hivi hapa. Angalia hapa.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Sasa kwa nini kuna wanyama wengine wote wale wanyama wengine? Ukisoma katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza hapo utaona, kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Mnyama wa kwanza anatoka baharini, wa pili anatoka baharini, wa tatu anatoka baharini. Sasa Biblia inaelezea kwamba wanyama wanatoka baharini. Bahari ni nini? Nilikwambia bahari ni watu wengi, ni dunia. Biblia inaeleza ni dunia, manake utawala huu ulizuka duniani kwa sababu utawala wa Kirumi ulitawala dunia nzima, na tawala zingine zilizopita zilikuwa zinatawala dunia. Utawala wa Umedi na Wajemi, tawala dunia, utawala wa kina Alexander ulitawala dunia, utawala wa Kirumi ulitawala dunia. Kwa hiyo hizi tawala zilishika dunia. Ndio maana anasema kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Lakini kitu kinachokuja hapa, Yohana kwenye Ufunuo 13 anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Sasa kwa nini huyu mnyama wa pili anatoka katika nchi? Nimekuwa nikikwambia sana. Kwa anatoka katika nchi kwa sababu moja. Hapa nilikufundisha kwamba sina muda wa kuelezea katika masomo yangu yaliyopita, ila nakukumbusha kwamba nchi ni taifa kwa lugha za kibiblia. Ni taifa. Tena taifa hili linalozungumzwa hapa ni taifa la Marekani. Na mnyama tunayemwona hapa ni serikali ya Kirumi na utawala wake na kiongozi wake. Na serikali ya Kirumi katika ulimwengu huu inaongozwa na papa. Kwa hiyo hapa anayezungumzwa hapa ni utawala wa Kirumi ukiongozwa na kiongozi wa serikali ya Kirumi ambaye huyu anatumika na shetani kufanya harakati zake, kutimiza matakwa ya shetani duniani. Kwa hiyo anaposema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, maana yake anasema kisha nikaona utawala unainuka, lakini unapitia kwenye kataifa, unapanda kutoka katika nchi, unapitia kwenye taifa, unainukia kwenye taifa. Hili ni taifa gani? Nikwambia ni taifa la Marekani duniani, ndio taifa tajiri, taifa lenye nguvu, lenye uwezo duniani, lenye mamlaka ya kidunia, mamlaka ya kijeshi na kila kitu, ni taifa la Marekani. Kwa hiyo anaposema kisha nikaona mnyama akitoka katika nchi, ni utawala wa Kirumi unaokuja kupata nguvu kupitia taifa kubwa linalotawala dunia ambalo ndo taifa la Marekani. Linaipokea hii nguvu ya Kirumi na kuipatia uwezo wa kwenda katika mataifa mengine ili kuyakusanya na kuyatawala. Kwa hiyo huyu mnyama ama utawala huu wa Kirumi unakuja kuanza kutafuta nguvu yake utawala huu liliopoteza, linautafutia pale Marekani, ambalo taifa la Marekani ni taifa lenye nguvu duniani. Kwa hiyo utawala huu ambao ulipoteza nguvu unaingilia pale kwenye kataifa kama Marekani, na utawala huu wa Kirumi unaanza kupata nguvu. Na ndio maana Biblia inasema jeraha lake la mauti litapona tena. Nikifikaga kwenye masomo haya huwa nafundisha kwa msisitizo sana popote pale ninapoanza kuyafundisha. Kwa tunamuona hapa ni kiongozi wa kanisa la Kirumi ambaye ni papa, anaisimamia harakati zake taifa la Marekani na nguvu yake. Anaanza kufanya harakati hapo, akiongoza utawala wa Kirumi huu uliopoteza nguvu, akifanya harakati kwa njia ya nguvu za kishetani kupitia taifa la Marekani lenye nguvu, akisukumwa na mipango yake na shetani. Huyu papa akifanya harakati, kila papa anayekuja kutawala anakuta kuna mwendelezo. Papa aliyepita, papa wangapi, wakikuta akiteuliwa anafanya mwendelezo, na huyu aliyepo ameendelea kufanya harakati za kurejesha utawala na nguvu mpaka kutimiliza ule unabii uliotabiriwa ya kwamba unaenda kutimia.
Sasa kuna watu wanasema labda tunachukia kanisa la Kirumi au kanisa la Roman Catholic. Hapana, hakuna dhehebu lolote tunalolikasirikia, hakuna kanisa lolote tunalolikasirikia, ila tunaangalia maandiko yanaelezea ya kwamba unabii ukishatamkwa, hata kama ni mimi Cassian nitatimiza unabii, ikiwa ni mimi nimekusudiwa nitatimiza, sitakwepa. Kwa hiyo tunaona harakati zinazoenda kusimama kwa kutumia ya kwamba kuleta mambo ya uharibifu yanayoenda kumleta Yesu, mambo ya kukufuru, mambo ya kumkasirisha Mungu, mambo ya kishetani yanayoenda kupindua utakatifu na kuweza kumleta Yesu mara ya pili. Sasa sikiliza vizuri. Naye alikuwa na pembe mbili kama mwana-kondoo, akanena kama joka. Sasa ili uelewe kwamba ni papa anayezungumziwa, ni kanisa la Kirumi na utawala wake na serikali yake. Tunamuona naye ana pembe mbili. Papa ana pembe hizi mbili, yaani vyeo viwili. Anaposema pembe mbili hamaanishi pembe kama pembe, anamaanisha vyeo, utawala. Ana viti viwili vya kifalme. Papa anaongoza serikali Vatican kama rais, na katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni, Umoja wa Mataifa kwenye siasa dunia ni mwenyekiti, lakini hajifunui, ila pale ni mwenyekiti yupo, kwa ana cheo mle ndani, ila hajionyeshi, ila yeye ndio msemaji wa mwisho katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni. Sasa sikiliza vizuri. Kwa anasema naye ana pembe, naye alikuwa na pembe hizi mbili kama mwana-kondoo. Lakini sasa anatawala katika serikali ya Kirumi. Vatican ni rais, hakuna rais pale. Lakini cheo cha pili ni rais wa makanisa ulimwenguni. Sasa urais wake unatokana na nini? Ndio ukisoma katika Ufunuo hiyo 13 au 17 pale utaona atawaamuru wamfanyie sanamu ya kuchonga, na hii sanamu ikanena, na itanena makufuru, na kila ambaye atakataa maneno yake, sheria zake, atawaamuru wakubwa kwa wadogo wauawe, watakaopingana na sheria. Sasa hii sanamu ya mnyama ni nini? Nilikufundisha ni Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Umoja wa Makanisa Ulimwenguni aliitisha kikao, nilikuonyesha kwa vielelezo. Akawa ameitisha Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, akatengeneza siasa yake, mbinu yake ya kukamata Wakristo, kuwapumbaza kichwani. Makanisa yote nilikwambia aliunganisha, ndo akapata power, ndo anasema kwamba naye watamfanyia sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo walokole wa Kristo makanisa wamemfanyia sanamu ya kuchonga na inapata power, maanake yeye pale ndo anatafutia nguvu, uwezo wa kuzungumza. Kwa hiyo anatawala yeye kama ndo mwenyekiti alianzisha hii program ya kuunganisha dini moja, madhehebu. Kwa hiyo yeye ni mtawala. Kwa hiyo hata hapo hakuna wa kumpinga. Akisema jambo fulani amelisema. Kwa hiyo hakuna wa kumpinga. Kwa hiyo ana pembe mbili, maana vile viwili, maana yake huko upande wa pili yeye ndiyo kiongozi katika makanisa, umoja wa madhehebu duniani yaliyoungana, yeye ndiyo mwenyekiti pia. Kwa hiyo vinakuja vyeo viwili vinakamilika tayari. Ni baba mtakatifu duniani, na papa anaheshimika na marais ulimwenguni. Na ndio maana akishafika heshima anayopewa papa ni zaidi hata ya rais, kwa sababu yeye yuko zaidi na marais wanajua kinachoendelea. Na harakati zote zenye mambo makubwa ya kutisha, Pope ndio anayefanya. Na ndio maana kuna kuwepo na Black Papa ambaye yeye huwaga haonekani. Hatunayemuona hapa, lakini kuna Black Papa nitakuja kukufundisha siku nyingine. Unaweza kaandika tu Black Papa, ambaye yeye Black Papa huwaga haonekani, ila anayeonekana ni kama kiini tu. Sikiliza, Kwa kuna siri inaendelea chini kwa chini. Sasa sikiliza. Kwa hiyo tunaona hapa harakati ameshazifanya. Biblia inasema naye alikuwa na pembe mbili kama mwana-kondoo, akanena kama joka. Kwa hiyo harakati alizozifanya za kuunganisha makanisa na lugha aliyoitumia ya mwana-kondoo, anasema kama mwana-kondoo. Kwa mwana-kondoo kama nini? Cheo vyeo viwili. Mungu anatawala mbinguni na duniani, na yeye anatawala duniani na kanisani, na yeye ndio amesimama kama Mungu, na yeye anasimama ndio mtakatifu duniani, anachukua nafasi ya Mungu duniani. Na ndio maana katika kanisa la Kirumi wanaweza kumsamehe dhambi, na katika Biblia zao, katika uongozi wao na mafundisho yao, kuna mahali na kuna kipengele anasema yeye ndio anaweza akakutubisha dhambi, akakusamehe dhambi, ukaenda kutubu dhambi kwake, ukaenda kwa kiongozi wa dini ya Kirumi, ukaenda kutubu dhambi, ukamweleza shida zako kwamba nilifanya hivi, naomba unisamehe, na akakusamehe dhambi. Sasa sikiliza vizuri, kwa ana vyeo viwili kama mwana kondoo. Mungu anatawala duniani na mbinguni, na yeye huyu anatawala duniani na kanisani. Yeye ni Baba Mtakatifu, na huku ana cheo kingine, yeye kama rais. Kwa hiyo anachukua nafasi ya Kristo na kuichukua, kuivaa. Ndio maana anasema amejaa majina ya makufuru. Majina ya makufuru anamaanisha kwamba ni hayo majina Baba Mtakatifu kuchukua nafasi ya Mungu, majina ya makufuru. Amejaa majina ya makufuru, na jina kuu limeandikwa, jina linaitwa mama wa makahaba, ni kanisa. Anaposema mama wa makahaba, maana yake kuna makanisa mengine ambaye anaambatana naye, mama wa makahaba. Maanake anaposema mama kibiblia katika unabii ni kanisa, lakini ni kanisa ovu lililokubali kumwasi Mungu na kuingiza mafundisho ya kishetani. Ndio kanisa la Kirumi, mafundisho ya Bikira Maria, mafundisho ya Rozari, mafundisho ya kuwasalia wafu, ya kuwaomba wafu, mafundisho ya kumwambia Bikira Maria atuombee. Kwa hiyo haya ndiyo Biblia inayazungumza. Kwa hiyo hizi harakati anazozifanya zilitabiriwa. Hakuna tuna kwamba tunasema dini ya mtu, amna. Mimi naongeaga na mapadri, nawapenda mapadri, nawapenda Waislamu, nawapenda Wabuza, nawapenda watu wote ambao wana dini zao. Nachomaanisha, tunazungumza habari ya unabii. Kukuamsha ni nini kinaenda kutokea muda sio mrefu. Sasa hizi harakati, naye ana pembe mbili, anasema kama mwana kondoo, akanena kama joka. Hasa ananenaje kama joka? Kunena kama joka, ngoja nikuonyeshe kunena kama joka ni nini. Kwa nini sasa huyu atanena kama joka? Papa atanena kama joka kivipi? Aya, huyu papa ananena kama joka kwa nini? Wakati lugha aliyokuwa anaitumia ya mwanakondoo kwamba tuwe na umoja, amani, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuwe na mshikamano, Waislamu na Wakristo tushikamane. Wameshaungana. Ndio maana pale Abu Dhabi tayari amefanikiwa, na ndio ilikuwa harakati yake. Alisema kwamba ili nipate nguvu lazima niziunganishe dini zote, Waislamu na Wakristo wameshaungana. Hakuna cha kumuita kafiri sasa hivi mtu. Wanaokuita kafiri kafiri ni wa huku juu juu tu, lakini dini ya Kiislamu imeshaungana na Ukristo na wanaabudu pamoja, na nimeshakuonyesha wanaabudu Waislamu. Abu Dhabi ndiyo makao makuu ya umoja wa makanisa ulimwenguni. Abu Dhabi. Abu Dhabi ndiyo makao makuu ambapo alipofanikisha pale ambapo kulikuwa na msikiti Abu Dhabi, kukaondolewa, kukawekwa nini? Kukawekwa makao makuu ya umoja wa makanisa ulimwenguni.
Na ujenzi wa majengo umeendelea hapo. Kuna siku nitakuonyesha hapo. Kulikuwa na jengo, kuna jengo majengo ya kudumu. Kulikuwa kunafanya sasa hivi wanaendelea pale, walikuwa wanatumia majengo ya awali, lakini kuna majengo ya kudumu, Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, ambapo Abu Dhabi makao makuu yake, hapo ndipo walikuwa sasa hivi nadhani wameshamaliza hata hayo majengo. Sasa kwa sababu ameunganisha dini zote, ndio maana Biblia inasema atawageuka. Kwa nini awageuke? Atanena kama joka. Yaani atakapo ameshawaingiza madhehebu yote, ameshawaingiza dini zote, ameshaziingiza, kwa sababu ana ajenda yake binafsi na anatumia akili sana. Ndio maana nasema ni mfano mwana, anatumia akili, ni mwenye hekima, anatumia maarifa. Unabii unasema ni mnyenyekevu, ni mcha Mungu, ni mpole. Ukimwangalia ni mpole kama mwana kondoo, mnyenyekevu, lakini anatumia akili kubwa. Sasa sikiliza vizuri. Wewe unajua haya mambo tunayozungumza. Kwa nini atawageuka? Na muda sio mrefu ameshaanza kuwageuka, ndio kunena kama joka sasa. Tayari ameshaanza kuwageuka Wakristo, Waislamu ameshawageuka kwenye umoja wa makanisa, umoja wa dini ulimwenguni, madhehebu. Anawageukaje? Waislamu wameungana, hawajui kama anawaenda kuwageuka. Hajui kama kuna ajenda. Utawala huu wa Kirumi kuna ajenda nyuma yake. Anaenda kuwageukaje sasa? Angalia anavyowageuka. Anasema naye atanena kama joka, maana yake ndio kuwageuka. Walioungana pasipo kujua, waliambiwa tuungane, kuna umoja. Anatumia hiyo lugha, tuwe na amani ili tuwe na umoja, tuwe na mshikamano. Anatengeneza dunia mpya, dini mpya. Ndio harakati. Sasa anawageuka kwa sababu wameshampa nguvu. Maana hapo tayari ameshaipata nguvu, na sasa hivi ameshaipata nguvu. Kuna na sheria zilishatungwa za kutekelezwa. Zipo sheria nitakuletea, zilitungwa sheria ambazo zitateketeza watumishi na wote watakaokataa. Biblia inasema wataamriwa wauawe, watakaopingana sheria hizi. Muda sio mrefu zinaanza kutekelezwa. Sasa angalia, anaanza kunena kama joka vipi? Ndio kuwageuka sasa. Angalia hapa. Katika Mathayo 24 Yesu alizungumza hivi kabla hajapaa kwenda mbinguni. Hebu angalia hivi. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu. Ninarudia. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii nani? Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Yesu alitabiri unabii ulitokea kipindi hicho wakati wa kuzingirwa katika taifa la Yerusalemu. Kuna unabii unaojirudia na unabii usiojirudia. Lakini Yesu alizungumza hapa, ulitimia, lakini alizungumza pia kwa habari ya unabii utajirudia katika muda tulio nao. Basi mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii nani? Danieli, limesimama katika patakatifu, afanyaje? Asomaye na afanye nini? Afahamu. Nini sasa hili chukizo la uharibifu ambalo ndio linaenda kumwamsha Kristo kwenye kile chumba kitakatifu alipo, anatuombea, atatamka aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Ile hasira yake inaenda kuinuka tena kwa upya. Kilichomfanya Mungu akakasirika ndicho chukizo la uharibifu linasimama patakatifu. Asili chukizo la uharibifu ni nini? Ni kuhalalisha ushoga, ni kuhalalisha dhambi, kufuru, uchafu ndani ya kanisa. Huyo sasa anaenda kutimiliza, tayari ameshaanza kuwageuka. Hakuna Muislamu anayekubaliana kwamba anayefundisha ushoga ufanyike. Tena Muislamu yuko serious.
Hakuna MKKT, hakuna Mlusaleni, hakuna sijui nani nani, hakuna dhehebu ambalo linakubaliana mambo ya ushoga. Ila kwa sababu ana nguvu, ametumia akili ya kiroho na akili, akijua anatafuta nguvu arejeshe ile mamlaka ili akakamate ile nguvu ya adui ya shetani aliye nyuma yake anayemuongoza katika utawala wa Kirumi uliowatesa mitume na kuwaua, anairudisha tena kugandamiza watakatifu na kuwaua. Wameshampa nguvu wao wenyewe. Nani anageuka? Umemchagua rais wewe mwenyewe, umepigia kula mwenyewe, umempa mamlaka mwenyewe. Sasa akisema kitu unapinga nini? Nani wa kumpindua? Utawala wa Kirumi huu nani ataupindua tena? Ndipo Yesu anasema hakuna atakayeweza kuupindua, ndiyo Kristo atarejea. Ndio maana ukisoma katika Danieli hapo, jiwe lililotupwa si kwa mkono wa binadamu lilionekana kutoka mbinguni likaipiga ile sanamu kwenye miguu na kuisambaratisha. Manake utawala wa Kirumi uko kwenye miguu, udongo na chuma. Tuko kwenye miguu kule kwenye sanamu ile. Na baada ya hiyo sanamu, ukisoma katika fasiri ya Danieli alitafsiri ya sanamu, tunauona huu utawala huu wa Kirumi ambao tulionao sasa hivi. Huyu papa huyu unafanya kazi, harakati zake zinaendelea. Tuko kwenye miguu hapa, ambapo baada ya hapo unapoenda kusimama huu utawala, hakuna atakayeusimamisha na hakuna atakayesimama kusema hapana, hapana. Watauawa watu watakatifu, kama kanisa la Kirumi linavyoshtakiwa kwa kuua watu maelfu katika karne hiyo na historia yote ya kuua watakatifu mamilioni na mamilioni. Wataanza tena kuuawa kila atakayesimama kinyume. Kwa hiyo hakuna atakayesimamisha. Lipo jiwe ambalo lililokuja likaipiga ile sanamu likaisambaratisha. Maana yake utawala huu utakaposimama wa Kirumi, wenye nguvu, wenye chuma, udongo na chuma, maana yake ni chuma, unakanyaga kanyaga na kula na kuvunja vunja vipande. Hakuna atakayeweza kuzuia utakaposimama. Sheria zilizoandaliwa ni nzito, na anasema kila atakayesimama kinyume ataamriwa kuuawa. Mchungaji, kama huwezi kukubaliana, utakamatwa au utanyang'anywa leseni ya kuhubiria Injili, ya kuongoza kanisa. Sasa ndio hapa tu tumeshafika. Sasa tumefikaje sasa? Ananena kama joka. Basi hapo ndipo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililo neno kama na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Asomaye na afahamu. Sasa uharibifu ni upi? Angalia sasa hivi jana dunia yote imestaajabu. Waislamu wanastaajabu, Wakeketi wanastaajabu, Moravian wanastaajabu, wale wote waliompa nguvu wamestaajabu, watu mbalimbali, dini zote zilizoungana alizoziunganisha, wote wanabutwa. Hey, huyu jamaa vipi? Anahalalisha kiongozi, anasema mtakatifu, baba mtakatifu. Yaani yeye ambaye angesimama kusema hapana, haiwezi kuwa. Anasema makanisa Katoliki na makanisa mengine, maana anasema ni mama wa makahaba. Kumbuka kuna makanisa mengine amezaa. Kwa hiyo hili kanisa mama lina makanisa mengine. Kwa hiyo utawala wa Kirumi una makanisa mama. Maana kanisa la Kirumi lenye mafundisho kama haya. Ndio maana inasema wamezaa na mama wa makahaba ni kanisa la Kirumi. Si kama unaelewa? Kwa hiyo wote wamebutwa. Jana dunia, vichwa vya habari vinagonga mwamba. Hakuna mtandao ambao hujazungumza kwamba nini kimekuwa. Papa amezungumza kile kilichokuwemo ndani, anachoongozwa nacho huku nyuma. Shetani amemwamuru Papa kuzungumza, kuweka wakifu, kutia saini uharibifu uliotabiriwa. Sasa Anawageuka naye atanena kama joka. Na ndio jana ameanza kunena kama joka. Amewasaliti umoja wa makanisa ulimwenguni aliyokuwa anatumia lugha ya Kipentekoste, lugha ya utakatifu, lugha ya mwana kondoo. Jamani, tuungane, tuwe na umoja ili tumwabudu Mungu wa mbinguni. Na mimi niliwaambia, toka lini nuru na giza vikashikamana pamoja? Anatumia nguvu na anasema baada ya harakati zake kuzifanya atanena kama joka. Na ndio kunena kama joka hapa, atawageuka. Waislamu wamegeuka, Wakristo wamegeuka, Moravini wamegeuka, watu wa dini zote, sijui wa dini zote, dini zote ambazo kama wamelienda kuungana. Nilikuonyesha hilo. Dini zote zilienda kuungana, madhehebu yote yalienda kuungana, umoja wa makanisa ulimwenguni walienda pale kuunganisha. Walipiga saini kwamba huyu ndio kila kitu. Sasa anasema atawageuka. Anawageukaje hao? Sasa unamgeuka. Anaanza kunena kama joka, anasema ushoga, kanisa Katoliki limepigwa saini. Mapadri fungisha ushoga, mashoga wapewe nafasi, waimbaji madhabahuni wa mashoga wapewe nafasi, watu sehemu mbalimbali, wachungaji wapewe nafasi. Ushoga umepewa nafasi ya kidunia. Na hii ajenda muda sio mrefu hakuna atakayeiongelea kwenye mtandao. Hata serikali ya Tanzania, hata serikali ya mataifa, hata serikali sijui ya wapi, hata hapa hakuna rais atakayezungumzia kupinga. Hii itakuwa ni sheria. Kashazungumza, kapiga saini, hakuna. Kuna askofu mmoja kabla hajatangaza hii alionekana anampinga mpinga sana, akamfukuza, akamwambia unapinga wewe, hufai kuwa askofu, mimi kama ninayeongoza. Akamfukuza, na ni askofu wa kanisa lake. Wapo watu watakaosimama hata kwenye kanisa hili Katoliki. Ndio maana akasema Katoliki hawana kosa. Kile ambacho kiko juu, na Mungu anawajua walioko, hata au Katoliki, Roman Catholic, wote Mungu anawatafuta. Wapo watakaosema hii no. Hata wenyewe, hata jana mataifa wote wamestajabisha ile sign. Kwa hiyo anaanza tayari kucheua kile kitu alichokuwa amekikusudia, na ndio muda sasa unaenda kutokea. Atanena kama joka, na ndio papa tayari ameshaanza kunena kama joka, kama shetani. Haneni tena kama mwana kondoo. Ile lugha iliyokuwa anaitumia mwana kondoo ilikuwa ni ya kuwakusanya, kuwadanganya, kuwaingiza kwenye game. Alafu atawageuka. Na maandiko yanaelezea huko baada ya kuwageuka kinini kitatokea. Ni hatari inaujia ulimwengu. Kristo anakuja. Hebu tujiombee. Muda umeshafika. Anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Asomaye na afahamu, ajue muda umeshafika mwisho. Yesu anarudi. Ajue harakati zimekamilika tayari, zile ajenda na zile sheria zilizowekwa kwenye umoja UN, umoja wa makanisa ulimwenguni, ziliwekwa sheria ni nzito na ni ngumu, na mtu atakayepinga atauawa. Kwa bado utekelezaji tu, muda sio mrefu utaanza kila kitu na kila taifa. Yeye ndo atakuwa kama rais wa ulimwengu, mwamuzi wa kila kitu. Au marais wote duniani unaoona, serikali yoyote pale mahala popote, watakuwa hawana uwezo. Ndio maana nasema dunia mpya, serikali moja, pesa moja, dini mpya inakuja. Kwa hiyo ndio harakati, ndio maana nimezungumza jamani, nimefundisha jamani, nawaambia tahadhari, tushikamane, tuwaambie watu, tuamshe. Na shetani anachokifanya katika umoja huo wa makanisa ulimwenguni, nitakizungumzia sana hiki kitu, kifundisha kwa upana zaidi hapa. Vyuo vya Biblia baada ya kuwa wameweka saini, Ikachomolewa ajenda moja hapo, siri kwa siri, vifunguliwe vyuo vya Biblia, lakini wanaoenda kwenye vyuo vya Biblia wakapandikizwe, wafundishe kwamba haya mambo hayatawakuta watakatifu, watakuwa wapi? Mbinguni. Ndio maana unaona kuna wengine wanasema kwamba oh, Yesu anakuja mara ya tatu. Nazungumza na wewe, hiki ndicho kichujio. Ndio maana nasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Hebu ngoja nikusomee. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Hebu sikiliza katika Ufunuo 14. Hapo ndipo penye subira, Ufunuo 14 mstari wa 12. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Narudia, hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Yaani hapo ndipo mwisho penye subira ya watakatifu. Hapo ndipo penye kipimo. Hapo ndipo kwenye mtihani wa mwisho. Hapo ndipo penyewe. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Maana hapo ndipo kutaanza harakati ya mateso. Hao wazishikao amri na imani ya nani? Ya Yesu. Wasio akubali kukanyaga Biblia. Hapo ndipo penye subira, penye subira ya watakatifu. Yaani watakatifu, hapa ndipo panawahusu. Kama wewe ni mtakatifu, katika muda huu anaponena kama joka, panakuhusu. Sasa unasema utakuwa mbinguni, panakuhusu. Anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Utakuwa mbinguni wapi? Wewe mchungaji, na kueleza kila siku harakati, wewe mwenyewe kwa sababu umepumbazwa, umepelekwa kwingine, umeelewa, unasaidia shetani huyo, unamsaidia huyo mnyama kufanya harakati. Nadhani umenielewa. Hao wazishikao amri za Mungu. Anaposema amri za Mungu, amri za Mungu, amri ni utakatifu. Ili uwe mtakatifu ni kuzishika amri. Ndio maana nasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu. Amri ni sauti ya Mungu, maelekezo, katiba. Nilikufundisha wale watu wanaoibuka wanasema katiba ya Mungu haipo, sheria hazipo. Sheria hazitusaidii chochote, lakini sheria zinatupa mipaka na zinatusaidia kutambua huyu ni wa uongo. Sheria zipo za Mungu, sio za Musa. Kwa sababu sheria za Mungu ni katiba, ni Biblia, neno lake, kanuni, mipaka. Ukisema zimeisha, utajuaje uzini? Utajuaje huyu nabii wa uongo? Neno la Mungu ni sheria, limejaa sheria. Maanake Mungu ni mfalme. Hakuna ufalme usiokuwa na sheria. Ndio maana Mungu ananena neno moja, limekuwa, limekuwa. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu. Ina maana hao watakatifu wazishikao amri za Mungu. Sasa kama unazikana amri za Mungu, umekwisha wewe. Ndio maana hao wanaosema hakuna dhambi wameibuka wale kwa neema, sijui kanisa la neema, sijui nasema sisi tuko mbinguni tayari, hakuna dhambi, hakuna sheria, hakuna nini, amri za Mungu. Amri ni maelekezo. Kuna watu tu wameelewa vibaya. Amri ni maelekezo, ni katiba. Ndio maana nasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao. Watakatifu hao Wazishikao amri za nani? Za Mungu. Na imani na ya nani? Ya Yesu. Mtu akinipenda, Biblia inasema mtu akinipenda hebu sikiliza hapo. Yohana 14:20, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa sehemu nyingine anaposema hiki Kiswahili cha kisasa, mtu akinipenda atashika amri zangu. Lakini kwa lugha hii hapa Kiswahili cha kisasa sasa anafafanua, anasema Yohana 14:23, anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu. Lakini kwa sehemu nyingine anasema mtu akinipenda atashika amri zangu. Kwa hiyo amri ni neno, ni sheria ya Mungu ndani ya neno lake. Mtu akinipenda atashika amri zangu, atashika sheria zangu. Hapo ndipo penye sheria, penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo ili uwe na imani ya Yesu lazima ufate amri zake, maamrisho yake, katiba yake, sheria zake. Acha sheria za Musa. Kwa hiyo Mungu ana katiba inayotuongoza na amri za Mungu zinamwelekeza kumjua mtu ni wa shetani ama wa Mungu. Ukiona mtu ameshaanza kunini nini, tayari ameshakamatwa kwenye vyuo vya Biblia kule na kufundishwa hicho kitu. Na huu mchakato uko serious. Uko serious. Uko serious. Shika utakatifu, kuwa mtakatifu. Huko ndiko amri za Mungu. Hao ndio waishikao amri za Mungu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Wewe ni mtakatifu lakini unakataa amri za Mungu. Huwezi kuishi pasipokuwa na amri za Mungu. Huwezi kuishi pasipokuwa na sheria za Mungu. Ukivunja sheria za Mungu, wewe ni mpinge Kristo. Ufai kuitwa mtakatifu. Maana Yesu mwenyewe anazungumza, mkinipenda. Hebu ngoja nikusome hapa. Yohana 14:23. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kama ushiki amri za Mungu, unasaidiana na Papa kufanya harakati kuija kuinua, kuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Mafundisho ya mashetani. Watu wamejikuta wako wamekaa tayari kumwabudu. Namba 666. Muda sio mrefu tutaisikia. Rafiki yangu tayari ameshaanza kuwageuka. Kashawageuka wenzake. Papa amegeuka dini zote, umoja wa makanisa ameshaanza kuwageuka. Kwa maana anasema Biblia inasema naye atanena kama joka. Rafiki yangu, Waislamu wameshageukwa, watu wa madhehebu yote wameshageukwa, na wote wanashangaa. Ametangaza jambo la kishetani kwamba ushoga uwepo, mashoga wapewe nafasi, na mtu anayepinga wataanza kuuawa watu. Serikali itakayopinga mahala. Ndio maana hata hapo Kenya husikii kama wanazungumza tena. Huyu rais alikuwa anasema Ruto pale hazungumzi tena sasa hivi. Hii itakuwa ni amri nzito. Hii itakuwa ni amri imetiwa saini, inatoka kuzimu. Biblia inasema na yule mnyama amemkalia. Soma katika Ufunuo 17.
Alimkuta yule mwanamke amemkalia mnyama mwekundu sana, maanake anakaa katika utawala. Utawala wake unaongozwa na nani? Na shetani. Ndio unaompa power na maelekezo ya kufanya duniani. Ndio maana katikati hata ya ushoga pale ukiangalia kuna mambo yalijitokeza tokeza pale. Ni harakati zile zile. Ndani yake kuna jambo fulani. Mara wanasema we umoje nini nini ile. Wanasema nini ile? Kombe la dunia likaahirishwa. Toka waanzishe kombe la dunia, ulishagawaona limeahirishwa. Wakasema ni corona, hali ya hewa. Amna, kulikuwa na jambo lilikuwa linatakiwa lifanyike, kutangazwe habari nzito. Baba yangu akusaidie. Hebu nikuite katika wito huu. Mama yangu, ninakusihi sana. Wewe unayenitazama hapo. Mimi niko vijijini nafanya huduma huku na kule. Kuna wakati mwingine tunakosa namna ya kupeleka ujumbe ulimwengu unakoelekea. Unakuta sehemu ambapo kuna yani umeme hamna. Ni vijijini ndio niko nahudumia huko. Lakini hatuna vitendea kazi vizuri ya kuweza kufanya kazi. Natamani tupate simu ambayo hata kama nikiwa kijijini, hapa nimekuja kwenye kasenta hapa, niko kijijini hapa. Nimekuja hapa tu kutengeneza mazingira ili nizungumze huu ujumbe. Sauti ya Mungu inazungumza ya kukuamsha, ya kuamsha mataifa. Nini kinaendelea? Usije ukafumaniwa na Kristo anakuja mara ya pili. Hasa natamani, kwa sababu huku tunakuja hatuwezi kutumia kamera, hatuwezi kutumia nini, tunatamani tuwe na simu moja tu kubwa. Kama hivi hapa tumetumia hapa. Tumejaribu kuseti hapa standby, tunatumia hapa uwezo kidogo. Lakini tukipata simu ambayo ina uwezo mkubwa, tuna uwezo wa kuseti mahala popote kwa dakika chache tukaeditia mmo umo umo umo, hata kama umeme haupo tukatumia tu simu yenye uwezo wa kuzalisha vipindi humo humo ndani. Na simu hiyo inaweza ikawa na dola 700 au dola 1000 kwa ujumla kabisa. iPhone hizi kubwa hizi ina uwezo wa kuoperate kila kitu, masomo na kila kitu kwa wakati wote, niwe vijijini niwe nini, nikuletee ujumbe ili ukae tayari, ujue ulimwengu unaenda speed na Yesu anakuja, na shetani yuko speed, na utawala wa Kirumi uko speed, na saa sio nyingi tutaona hakuna kununua wala kuuza. Na hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Na litakapotangazwa hilo somo, neema itakuwa imefungwa katika mtu anayesema anamjua Kristo. Neema itakuwa imeshafungwa. Kutabakiza nusu saa ya wapagani ambao hawamjui Mungu, nao watapewa huo muda. Lakini muda utakapotangazwa hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Ujue neema ya watu ambao wanasema walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao utakuwa umeshafungwa. Na tangazo hili linapotangazwa na kule mbinguni kutakuwa kumehusika, Mungu ataruhusu na yeye atatamka aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Kwa nini ufumaniwe? Kwa nini ufie katika jehanamu? Simama pamoja nami tukamtumikie Kristo kwa fedha zako na mali zako. Nimekuhabarisha habari hii. Dunia iko mwishoni mno. Spidi ya kumleta Yesu mara ya pili imeshafika. Mimi na wewe tunaweza kuwapelekea ujumbe watu tukawahubiria. Tumia hizi hapo namba tafadhali, mama yangu, nakuomba sana, kwa fedha yako, mali yako. Tuko vijijini, tunakwenda kila mahali vijijini kuhakikisha tunafikisha ujumbe. Tunaenda vijijini kila mahala, tunaenda vijijini. Sasa unakuta huko network hamna, unakuta hiki hakuna, lakini tunahakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuileta injili kwako. Kwa nini usiungane pamoja nami? Maana Kristo anasema muda wa kutumika ni sasa, sio baadaye. Kutakie neema, kutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Elewa tu, tayari ameshaanza kunena kama joka, na sheria zitakuja ni ngumu za kuuana. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana akusaidie na uimarike. Simama katika utakatifu, shika amri za Mungu, maelekezo ya Mungu ni neno lake.
Mtu akinipenda mimi atashika maelekezo, amri, matakwa, neno la Kristo. Hapo ndipo atakuwa salama, na hakutakuwa na salama kwenye maisha yako kama Yesu usipomweka ndani yako. Fanya vyote, baki kuwa na Yesu, usibaki kuwa na dini. Dini haikusaidii chochote. Baki kuwa na Yesu, mtafute na utakatifu wake kwa njia ya neno lake na maelekezo na mwongozo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Asante sana mtu.